Hey, nauliza na si kwa ubaya. Ni haki hata mbele ya Mungu hivi vile unawafalia huku Instagram na Facebook, eh? Lakini hapa mimi unanifalia magunia na viberiti.
Kwa hivyo kitu unamaanisha unataka nifae hapa kwa nyumba vile nafaanga huko kwa Instagram na Facebook?
Yes. Why not?
Haina shida. Ngoja tu kidogo nakuja.
Unafanya facial?
Haya, hapana.
Si ufanye facial. Fanya facial.
Ah, sawa. Madamu aki unaniingiza kwa macho ndani.
Bwana, ukae chini vizuri ni kufanya facial. Na wewe ufanyaji facial? Wewe si mtu wa kufanyaga facial. Juu hii uso ninaona hii si ya mtu anafanyaga facial.
Ah! Ah, wewe ni moto wacha.
Wacha yo.
Ah, ni moto.
Sasa unataka sita.
Utanita. Toka.
Toka toka nini? Si unataka kuparara ukae vibaya?
Silipi.
Ulipiaje?
Jare hasilipi.
We na venye umetumia scrub zangu.
Ona vile umenifanya uso wewe.
Nimefanyaje? Si nimekufanya facial na kutoa dead skin.
Ni fashion nilikwambia nikutaka nataka kama ni wewe ni force nifanye.
Ona venye unakaa vibaya, nimekusaidia. You unaona, you are alive but uko na dead skin.
Sasa ni nini hizi unanipaka?
Hii inaitwa mask, hii ndio ya kurejuvenate.
Ah, madamu acha kunifinya.
Si basi utoe nguo.
Sitoi.
Sasa nitakufanyaje massage?
Sitaki.
Toa basi.
Wewe. Wachana mimi. Kai kai kai. Hapa nikawahi rudi tena.
Sasa unajua natoa hizo stubborn hair.
Si unatoa stubborn hair na nikunifinya unanifinya shingo. Ah, wacha. Ni hivyo. Hapana, mimi unipake kitu kingine. Wacha. Tika.
Kavu facial.
Ndutige. Wacha, sitaki mambo ya facial yako.
Lazima
Hata wewe jipake facial yako. Tika gai kai.
Yeah, ndo tunatoka gym. Eh. Yeah.
Ai, we! Kujeni mnisaidie, wacheni kuniwacha.
Gosh, babe. Babe, wacha nikupigie yake besti yetu amekwama.
Ndio, sukuma mguu, sukuma mguu.
Amekwama ndani.
Shika. Ona nini?
Gosh, aki yanyonya tumbo.
Nime breathe in.
Babe, wacha nikucall.
Nimefinya tumbo.
Aya.
Eh.
Hebu rudi anze tena. Aya, kuja tena.
ingia na miguu.
Ah.
Ah, sukuma.
Wewe msukume na
Na mburuta zina try.
Ni kwa thigh.
Kwa thigh, eh? Okay.
Na kwa tu.
ingiza kichwa.
Eh, ndio kichwa.
Lakini kani hard.
Ni hard.
Ni hard.
Ama uzunguke tu hivi around.
Eh. Oh, ama azunguke tu. Oh, ah, babe zunguka tu. Eh, zunguka babe. Sorry. Zunguka.
Ah, kuna sura ya Sandra alikuwa amekaa hapo tungeichukua.
Ungezunguka hivyo.
Yeah, imagine it was that easy.
Madam, mambo?
Mzuri.
Nataka unikatie kanyama ka 50 na usiniweke mfupa na usiniweke mafuta. Madam, ya 50 hiyo si ni mfupa.
Nyama ya 50 unapeana tena masharti ya nini? Nyama na ni ya 50. Hii ni kama hede, si ulikuwa unataka nyama ya 50 mzuri, sema customer.
Unataka skirt skirt ya 200?
Unasikia? Skirt steak. Wewe kuitisha nyama ya 50 na pia unapeana masharti.
Na si kuna mtu ananiuziaga hapa nyama ya 50, staki, wachana nayo.
Hii ndio nyama ya 50 na unaona hadi imefika.
Kehede.
Hii si ni 59. Sasa
Unaniuzia mifupa, hata paka nikiweza mpatia hiyo hakuna kitu anaweza kula.
nani anakuambia ukule nyama ya 50?
Muuzie Modhuru, si amesema anataka skirt skirt, wachana na yangu ya 50. Kuna kijana
Hawa ni watu wanakula hata sirloin steak. Wacha wewe wenye unakula nyama ya 50 unakula kila kitu kwa nyama.
Kuna kakijana kanakuaga hapa kazuri sana kananiuziaga hiyo ya 50.
Mimi ndio mama ya huyo kijana, hayuko leo, mimi ndio nipo. Kuna watu wanakuja wanaitisha steak, nataka rib eye. No rib eye. Ama wewe kazi ni kukula nyama ya 50. Ndivyo.
Na hii biashara yako ndio maana haitaendelea. Sikia, hata ukatwe mguu. Ndio kuongelesha customer vibaya. Every customer is right na usini point na hiyo nini jebe yako.
We,
Najua.
aibu hata una skirt skirt.
Na ndio maana hii biashara yako haitaendelea.
Naitwaje? Kama kirida. Kama karida hivi ka skirt. Nyama mzuri. Skirt skirt. Hawa wanakula skirt skirt. Ni how much?
Ya 200.
Ya 200.
Kununue vitu za kifahari alafu unanunua 200.
Wewe hata mwenyewe hujui hiyo ni nini?
Wewe mwenyewe unajua, ndio maana unaitisha ya 200. Hii
Sio.
Si hii.
Uh-uh.
Kwani ni aina gani?
Tuseme tu kama hauna niende.
Na mko watoto wazuri, sawa sawa. Nisisikie mmeenda huko mkapikana. Sawa sawa. Haya. Harakisha, muharakisha msichelewe. Harakisheni papa msichelewe. Na msirudi bila hizo vitabu, mmesikia? Oh. Akinaenda kuhamisa aki. Nimekaa nao nyumbani muda yote, sasa ndio wameniacha peke yangu. Bye papa. Dudu.
Thonga thonga idoge hado thonge giti.
Toa maguru, fagia polepole.
Nini mnafagia saa hizi? Mngefagia jana.
Haikaienda kuli wewe, kazi yako ni kuniletea aibu huku watu wanasema msichana wako amepasiko mimba.
Mbona ananisomea? Si kama ni shule nilisoma nikamaliza.
Nilikusomesha upate mimba. Atoka kile kado kaugakwe. Usinirudishie mdomo wako.
Si amesema bwana yake ati ambapo ako na pesa. Si umesema ako na pesa?
Ako na kampani yake.
Ehe.
Ni mtu ako na gari anaendesha.
Ehe.
Na anajiweza.
Shigua kwa kina Shigua ni huku. Shigu. Ah.
Wewe no.
Eh?
Wewe ni nani?
Nimekuja kutembea.
Ni nani huyu? Wewe si hatununui Thamos leo. Nani anataka Thamos? Hatuna kitu ya kushomelewa.
Ah, ni mimi.
Huyu ni mtu wangu.
Mtu wako huyu wa kushomelea. Ulienda kutafuta mtu wa kushomelea?
Ah, ni my boyfriend.
Mawe ni ya nini umebeba wewe?
Nimeona nisikuje mkono tupu.
Huyu no.
Huyu ni mtu wangu, ni boyfriend yangu.
Shiko.
Kwani kuna shida?
Mweneza. Utia mwenye baba mtoto.
Huyu ndio bafu yako.
Kwani niko na kuna shida?
Ya side gani?
Huyu ni CEO.
CEO mgani?
Ah, mi si CEO ali.
Uko na kampuni.
Company, niko na company ya kina Jera, niko na company, I give keep good company, but hiyo mambo ya CEO, anaweza kama mimi ni manager nikamwambia CEO. Hiyo kazi anasema CEO. So I think alishika vibaya.
Na sasa anaendesha gari, uliniambia anaendesha gari, anaendesha gari.
Uko na gari unaenda una
Niko na drive, nilimwambia drive ile ya kuweka vitu kama for example ukishoot kitu unaweka kwa drive. Sasa hiyo nikamwambia niko na drive.
Na hii gari unaendeshanga?
Ah, hiyo ni kupatiwa maraudi na company sasa yangu. Hiyo gari kamwambia ni ya company sasa ya kina Jera. Unajua
Uko na mipango gani?
Upangete gwĩka atĩa?
Mipango si mimi napangai. Mpango si mimi napanga, ni Mungu.
Halo, nĩndĩrakũhũrĩra. Unasikia hata ninaulizwa na wamama wa chama niende chama, wakijua ni nani amekuoa ni iti message. Ndamirega. Huyu na we sitaki kuona kwangu. Ndirenda ona kuona ona kĩruru gĩaku.
Wacheni hata nilikuwa unajua tunaongea sana.
Sokita through haha. Sokita through haha.
Rudisha hiyo idadi.
Unachukua mandazi ya kazi gani? Umai muthie.
Sasa mandazi ni kitu tatu.
Toka mwende. Toka mwende.
Hii idadi ni yeye
Toka muthie.
Sasa mkitunyima, mnanyima mtoto.
Rudisha mandazi haya hapa.
Unatunyima mpaka chakula.
Umai muthie nawe.
Hayo madazi, hayo madazi ni mahoro, yamehora.
Sasa
Twende.
Unakusikia hayo mwende.
Na siufungue.
Tena anakula dasi yangu.
Sasa unalia nini?
Wachana naye ajitorore. Juu wewe mwenyewe umemwaibisha. Umemwaibisha, ameagerwo kiene. Tulikuwa tumesema wewe ndio utaweza kutusaidia kwa hii familia. Ghafla bin vu unaenda pandweng ndani. Ofalis mayai sako uwe sijiwekea.
Madhe, mtoto ni baraka. Si tungoje apike na atakuja na sahani.
Sahani gani? Nani wewe ulikuja na sahani gani? Wewe ulikuja na sahani gani? Niende nionyeshe hapo sahani zenye ulikuja nayo. Ulikuja na ya plastic kama ulikuja na gani? Basi we, mtoto ni responsibility. Hi? Wewe juu nimekusaa wewe na wale watoto wengine, nionyeshe hata sufuria ambayo imeletwa. Ni kama mtu akienda kwenda mtu anapeagwa slippers na karai. Sijawahi ona mtu akipewa cutleries kwa maternity.